Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo lingine ambalo kwamba ni sababu kubwa sana sisi tupate baraka katika maisha yetu, tubarikiwe katika majumba yetu ni dua. Dua, dua, adhkar, tasbihat, tahlilat, istighfar. Hizi TUKIDUMU nazo zatia baraka katika maisha. Angalia misikiti yetu ilivyo leo. Watu wakimaliza kuswali, huyo anaenda zake. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hata zile tasbihi mara 33 haleti, huyo anaenda zake. Atarejea baraka wapi? Hakuna baraka. Alfajiri ukimaliza salamu alaikum, huyo uenda kulala. Watarajia baraka vipi utaipata katika maisha yako? Angalia wazee wetu nyuma wamebarikiwa kwa sababu alikuwa adhkari katika nyumba zao. Ukipita kwenye nyumba ya mzee huyu asikia Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasidi ya ghauthahu, waisikie huko ikisoma. Ukipita huko asikia Allahu ya Allahu ya Allahu istajib lana Allahumma ya Allahu, yasoma. Ukipita kule asikia Qur'ani ikisoma. Leo hakuna Qur'ani, hakuna Allahu ya Allahu. Mbosso na mwenzake Diamond na Alikiba ndio waliotawala katika majumba yetu, na Khadija Kopa. Baraka itaenea vipi nyumbani? Yaani huyu ndio mwenye kusikiza, wamepata bahati, mashallah, bahati nzuri wamepata ya kusikiza, wamepata wafuasi wakubwa. Yaani katika nyumba zimewekwa nyimbo tu, Qur'ani ya Mungu hakuna. Hawa ndio wenye kusikizwa. Watarajia baraka itaenea vipi katika maisha yako? Watarajia vipi mji wako utabarikiwa? Mji ukipita huko asikia midundo, ukisikia huko asikia hakuna Qur'ani kusoma. Licha ya hili, kumekuja walimu haswa wa kutusomesha, kumekuja walimu wa kutuambia hizo dua ni bidaa, hazifai. Umeanza kuswali wewe nenda tu, usilete ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hizi kuna watu wanazipiga hizi, yani roho ngumu tu, yani anazipiga halafu anasema astaghfirullah, anamshirikisha Mungu. Subhanallah. Hii kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Baada hapo naambia astaghfirullah, nataka kusamehewa. Na tuko katika mwezi wa istighfar, tuko katika shahrul maghfira. Kuna watu zikipigwa hapa roho zinaenda mbio, ile Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali, hawapendi. Yani walimu wamekuja hodari wa kututoa Mungu katika vifua. Ukimaliza kuswali tu nyinyi mwende zenu, hakuna tahalilati wala tasbihati hakuna uraji wowote. Watarajia baraka iene katika maisha yako, watarajia baraka ziene katika nyumba. Vipi? Hakuna dua, dua hakuna. Qur'ani kabisa nyumbani hazisomwi, wala hata kuwekwa ile kaseti ya Qur'ani nyumbani haiweki. Walimu wamekuja kusema ni bid'a, shekhe, usiseme hii, usiseme kabisa bid'a, kuleta dua. Misikiti mingi haina dua. Kimaanza kuswali salamu, huyo enda zako, baraka itaenda vipi katika miji? Ndio hata misikiti pia haina baraka, tende zenyewe zaja boksi moja ikija kesho hakuna baraka, zitaendea vipi? Hakuna, kwa sababu mmegura istighfari, mmekuwa mbali na Mungu wenu. Mimi nawashangaa hawa watu wenye kusema ukileta Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasid ya ghautha kwamba hazifai. Nawashangaa. Mwenyezi Mungu sema Qur'ani anasema walillahi alasmaul husna fad'u biha. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina matakatifu, fad'u biha, basi ombeni dua kupitia hayo majina yake, tawasalini kwa Mungu kupitia hayo majina matakatifu. Alafu tu unakuja tu oh, haifai, haifai. Na nyinyi mkiambiwa mnakubali tu. Akili ya kuambiwa ongeza na yako, si ukiambiwa kila kitu hakifai na ongeza na yako Sheikh. Ukiambiwa kitu ongeza na chako. Afdhalul ibadati ad-dua, ubora wa ibada ni dua. Dua.
Inua mikono muombe Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kuswali hata alfajiri, hata saa hizi watu walivyokuwa na haraka, hakuna mtu ataketi dakika 15 alete istighfari, amtaje Mola wake, amuombe Mungu mwambo wake. Hakuna, hakuna kabisa. Basi angojea mambo, amefukuzwa kazi na kitasbihi chake kidogo, basi safu awali mapema, hachelewi msikitini, hakosi. Ujue mambo magumu nyumbani, hafutari, hajui kwaliwa nini, basi na tasbihi yake akileta, ujue mambo magumu, akishapata tu basi huyo anaenda zake. Nini? Tunasahau. Siku moja bwana mmoja alipata kuja kwa imamu kama imamu wetu hivi Sheikh Muhammad hapa, akamwambia Sheikh Muhammad, bwana niombee, waambie waumini niombee dua bwana, mambo yangu magumu, hali si hali. Akaombewa dua bwana, imamu akisoma lam nashrah, akasoma lam nashrah saba tu, akamwambia bana, haya mambo yako yatafunguka. Kweli akaenda kufunguka, yakafunguka kweli. Aliswali tena? Hakuswali tena Sheikh. Alionekana msikitini tena? Hakuonekana tena. Basi hiyo siku anaonekana yuko pale pembeni, anakena kena macho yake, yako na nini imamu? Ah, imamu bwana, hali mbaya bwana, leo kidogo niombea inna atoinaka. Ile siku ilikuwa na alam nashrah, basi leo tujaribu inna atoinaka. Ndio watu walivyo, mambo yakiwa mazuri anajisahau. Mwanadamu huyo ndio alivyo, akiwa mambo yako super anamsahau Mola wake. Huyo dua ni muhimu hapa kwenye dua. Dua ndio itaacha sisi tubarikiwe katika maisha yetu. Dua itaacha baraka zienee katika miji yetu. Tukithirisheni sana dua, istighfar. Kwani hamsomi Nabii Allah Nuh? Hamumsomi Nabii Allah Hud? Wakati watu wake ukame ulipokuwa mwingi, mimea inakauka, wanyama wanakufa kwa ajili ya kiu, hakuna vyakula, wanadamu wanalalama hakuna vyakula. Aliwaambia nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu, leteni istighfari, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali sana tauba. Akishawasamehe, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Mungu atateremshia baraka, mvua, kheri. Wenye wakulima akilima anavuna, wafanyabiashara atapata kheri, watapata faida kwa sababu ya istighfari ile. Leo tumegura mambo haya, istighfari hakuna kabisa, hakuna. Na tuko katika mwezi wa istighfari, na tuko katika kumi la istighfari. Tudumuni sana kuleta istighfari hapa, dua sana. Licha ya hivyo, Mtume anatuambia man laysa lahu wirdun fahuwa kirdun, yeyote mtu ambaye kwamba hana uradi, hana uradi wowote, yaani kuanzia asubuhi hamtaji Mola wake, hamkumbuki Mungu kwa lolote, ujue wewe ni yonda nyani, ujua nyani, ngedere kwa lugha nyingine. Kwa sababu mtu muumini ni yule ambaye kwamba hata akipata chakula wakati anafuturu anakumbuka nani aliyeneemesha biriani mpaka leo nala, mpaka nimepata uwezo wa kulifikisha tonge likafika tumboni, nani aliyewezesha? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ala hadhihi neema, ni neema kubwa. Kwa hiyo atakiwa Mwenyezi Mungu atajwe na tumshukuru sana katika neema ambazo kwamba anazotupa. Uislamu hapa kwenye dua tuzidishe sana, kuwa na uradi wako. Ile sura Fatiha unaijua kuwa ni uradi wako, hiyo hiyo tu peke yake isome kila siku. Inna atoina kasoma uradi wako, lete hizi, mtaje Mungu wako, la ilaha illallah, lete istighfar, astaghfirullah, lete. Kuwa na uradi, una uradi wowote, mtaje Mungu na atakukumbuka na wewe. Tunaambiwa kwamba yoyote yule ambaye kwamba wakati hali yake ni ngumu wakati hali yake ni nzuri atajikurubisha kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamsaidia wakati hali yake ikiwa ngumu. Wewe huna shida yote, huumwi, ukajikurubisha kwa Mungu, basi hata wakati ukiwa na maradhi Mungu atakusaidia haraka, kwa sababu umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu la mwisho tumalize siku yetu ya leo, jambo ambalo kwamba leo limekimbiza baraka katika maisha yetu, la mwisho kabisa. Kwanza kuna ubakhili. Ubakhili wa kwanza huu, ubakhili. Yaani katika maisha yetu sisi Mikono yetu ni ya kupokea, hatuna mkono wa kutoa. Mikono yetu tumezoea kupewa tu, hatutaki kupokea. Na tunaambiwa ndugu zangu wa Kiislamu, tunaambiwa hivi. Ukiambiwa kutoa haimaanishi kwamba yule mwenye mapesa mengi mamilioni atoe. Hata wewe uliowafikiwa 100 hiyo, ukimuona mtu anahitaji ya 10, ile 10 ukimpatia katika maisha yake ataiona ni 100, mpatie. Mpatie, Mungu atakubarikia katika maisha yako. Ndio kaambiwa kila mwenye kutoa adala pesa yake, kila anapotoa sadaka kuna malaika wawili anamwombea. Allah, Mwenyezi Mungu anamwambia mpatie yule mwenye kutoa badali na mpatie yule mwenye kuzoea kupotea. Kila ukitoa Mungu anakupa badali. Lichunguze hilo. Ukitoa sati Mungu anaweza kupatia 1000 ya ghafla, hujui atoka wapi kwa kule kutoa kwako. Leo hatutaki kutoa. Sisi tuko kwenye shimo, tunataka kubebwa, hatuna juu. Yaani tunapenda kupewa tu, kupewa. Hata mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wameketi tu wataka kuganyizwa tu, kuganyizwa. Wewe utaganyiza lini? Utatoa lini? Si wewe utoe. Hataki kutoa, ganyizwe tu yeye. Hilo la kwanza. Ubakhili. La mwisho kabisa ndugu zangu wa Kiislamu, ambalo kwamba la acha tukose baraka katika maisha ni uvivu. Uvivu, hatutaki kufanya kazi. Kufanya kazi hatutaki. Wataka tulale tu, ulale kwa mama yako tu kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Ukiamka muulize mama, chai yangu iko wapi? Wali wangu uko wapi? Basi hiyo ndio ataka. Baraka itaenea vipi katika maisha yako? Utapata vipi baraka katika maisha? Huwezi kubarikiwa, huwezi kubarikiwa. Yaani wewe ulale tu, ulale. Ukizungumza hivyo, kuna watu kwanza, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefanya ni mwezi wa kulala. Yaani saa hizi amelala, akiamka sana ni saa 9 hivi, aoge basi, akiti maskani angalie wanaopita, basi akitoka hapo angalie watu wengine kule. Hiyo ndio kazi yake. Kufanya kazi yeye hataki. Ikifika jioni atafute marungi yake iko wapi na maji baridi, basi ndio maisha yake. Baraka utaoa lini wewe kijana? Baraka ya Mungu utaipata vipi katika maisha yako? Uvivu. Waislamu, nataka kuelezea kama kuna watu ambao kwamba walikuwa wakitarajia manna na salwa ingekuwa ni mitume. Lakini mitume wote unaowaona alifanya kazi, walikuwa wakifanya kazi. Mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana akifanya kazi. Hajasema mimi ni mtume, Mungu amenichagua nilale tu, Mwenyezi Mungu aniletee chakula ndani ya nyumba. Yaani ile chakula kishuke kwenye uzi wa buliguli, basi uje tu niletewe tonge ule tu. Ingekuwa ni mitume. Ukimwangalia baba